Kufuatia kifo cha aliyekuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kutoa salamu zake za pole, na taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inasema: taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea Agosti 6 mwaka huu 2025 jijini Dodoma. Mheshimiwa Ndugai aliwahi kulitumikia taifa akiwa mbunge wa jimbo la Kongwa, naibu spika na baadaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa sehemu ya uongozi wa bunge katika kipindi cha mabadiliko ya kisiasa na mijadala muhimu ya kitaifa. Chadema tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu, wananchi wa jimbo la Kongwa, marafiki wote walioguswa na msiba huo. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, amina. Na hii ndiyo taarifa iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Ikumbuke kuwa Job Yustino Ndugai alikuwa mwanasiasa wa Tanzania na mbunge wa Kongwa tangu mwaka 2000. Alitumikia nafasi mbalimbali serikalini ikiwa ni pamoja na kuwa naibu spika wa bunge tangu mwaka 2010 hadi 2015 na baadaye kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2015 hadi alipojiuzuru Januari ya mwaka 2022. Alijulikana kwa msimamo mkali kuhusu nidhamu ya wabunge na hoja za uwajibikaji wa serikali.